Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuingia kwenye lifestyle ya Harmonize pamoja na SARAH, ningetamani nikuambie jambo moja tu ya kwamba kwa mara ya kwanza SARAH aliipata nafasi ya kuweza kumtambulisha Harmonize kwenye maisha yake, lakini pia kwa mara ya kwanza Harmonize aliipata nafasi ya kuweza kutambulisha SARAH kwenye maisha yake kipindi kirefu kidogo ambacho kimepita, na of course tuko hapa kuweza kusogezea baadhi ya detail ambazo wakati wanaingia kwenye mahusiano ziliweza kujitokeza, na of course pia na wewe kwa upande wako pia unaweza ukatumia nafasi hii kuweza kuzifuatilia baadaye baada ya hii video kupitia kwenye mitandao mikubwa ya Google, lakini pia kwenye akaunti zao za Instagram utapata hizi detail ambazo tunaziweka kwa ajili yako. Miss Billion, hebu tuungane na kila mwana HAS_BILLION kuweza kufahamu uhalisia wa mahusiano ya SARAH pamoja na Harmonize the way it started.
Yes, kama ambavyo tulidokeza kidogo kwenye video kadhaa ambazo zimepita.
Ndiyo. Yeah.
SARAH na Harmonize, nadhani chanzo cha SARAH na Harmonize kukutana ni baada ya Diamond kukataa show, si ndio?
Chimbuko la mahusiano, yeah. Ni hakukataa, no, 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 no. Ni baada ya Diamond Platnumz kumpatia Harmonize show na irekebishe.
Ila alimpa dili au aliona mkwanja ni mdogo, kwa sababu iliongelewa ikasema ya kwamba milioni 5 Diamond aliona sio pesa yeye kufanya, alikuwa ashavuka kiwango hicho cha kufanya show, akaona sasa kwa nini nisimpe?
Alimpa deal. Ni hakulikataa. Ilikuwa hivi, labda kwa HAS_BILLION pia tuliweke clear. Diamond Platnumz hakuikataa show cha kwanza, isipokuwa tu Diamond Platnumz kwenye kile kipindi ambapo alikuwa anapiga show alikuwa ameshaingia level kubwa, tunasema another level, big level. Na tunasema big level ama another level kwa sababu Diamond Platnumz anapoenda kupiga show huwa haendi peke yake, anakuwa anaambatana na crew nzima ya WCB kuanzia dancers, Romy Jons ambaye anakuwa ni kama DJ wake since day one, ni DJ wake yeah, since day one, lakini pia lazima ambatane na Lukamba ambaye ni videographer wake.
Sio ni kama yes.
Kwa hiyo wale wote wanakuwa wanajumuika na yeye, tofauti na wasanii ambao walikuwa nao kama Harmonize. Harmonize kipindi hicho alikuwa ni mdogo sana, lakini alikuwa ameshaanza kutambulika. Rayvanny alikuwa ni mdogo sana, alikuwa ameshaanza kutambulika. Mbosso alikuwa ni mdogo na nahisi Mbosso ndiye alikuwa ameanza kuingia ingia pale, lakini tayari alikuwa ameshaanza kusikika. Alikuwa Mbosso nahisi alikuwa bado hajasainiwa, ila alikuwa yuko pale. Unajua kama kina Lavalava wamekaa behind, then baadaye ndo wakawa wametambulika. Sasa kwa pesa ambayo alikuwa anataka kutoa ilikuwa ni pesa ambayo ingeishia kwenye usafiri. That's why akasema kama mnahitaji WCB ifike hapo, naomba nimlete kijana wangu. So ikawa imefikia hapo kwenye selection. Sijajua kwa nini hakumchukua Rayvanny ama Mbosso akamchukua Harmonize. Maybe kuna vitu ambavyo pia walivyoongea pale, then Harmonize akawa amepata nafasi. Lakini unaambiwa kwenye maisha
Hebu tuassume kama angeenda Rayvanny, ina maana tayari Rayvanny ndo angekuwa mpenzi wa SARAH.
Mungu huwa ana mambo mengi sana. Huenda kabisa Rayvanny asingekuwa na Fahyvanny, yeah.
Eh? Ingekuwa hivyo.
You never know. Kwa sababu na uhakika 100% SARAH alichukua namba ya Harmonize ama alihitaji mahusiano na Harmonize kwa sababu Harmonize ndo ambaye alienda kuperform kwa ajili yake ama kwa ajili yao. Kwa hiyo kama angeenda mtu mwingine pia huenda kungekuwa na communication. Lakini kama nilivyosema mwanzoni kwamba Mwenyezi Mungu huwa ana makusudi na kila jambo ambalo linakuja.
Oh yeah.
Huenda kama Rayvanny angeenda kule, huenda labda angepata kitu kingine tofauti na mpenzi. Ama pia huenda kama angeenda pale angepata shosti wa SARAH akawa ndo mpenzi wake. You never know. Unajua kila mmoja huwa na kitu ambacho Mwenyezi Mungu amemwandikia. Mimi naweza nikasema kwamba Rayvanny, Mbosso kutokwenda kule pia kulikuwa kuna makusudi. Leo hii tunamwona Fahyvanny yuko pale na wana mtoto mzuri handsome mmoja noma sana. Kwa hiyo kila kitu kina sababu, lakini by that time naomba niseme kwamba tunapopokea nafasi ya kwenda sehemu yoyote, we have just to thank God. Kwa hiyo pia hiki Harmonize men likatik SARAH in.
Kwa namna ambayo mimi nitawakumbusha, sielewi show ilikuwa ni lini, yani ambayo alienda kuifanya Harmonize, lakini yeah, ilikuwa ni private party, lakini kitu ambacho ninaweza kuwakumbusha tu wa Tanzania ni kwamba Harmonize na SARAH au SARAH na Harmonize walikutana Mei 11, 11, kwa maana ya kwamba mwezi wa 5,
Ambayo aliifanyia pale. Ah, okay. Ilikuwa ni private pia, private party. Yeah. Ndio. Yeah. Mei 11. Mei ni mwezi wa ngapi? Okay.
yes, tarehe 11 2016.
11 mwezi wa 5 2000. Oh my God. Ni zaidi ya miaka 4. Yaani tuna mwaka wa 5 tayari. Si ndio?
Yes.
Ni kipindi kirefu sana, eh?
2000 na ngapi?
Na 16.
Na 16. Na posti hii imepostiwa, posti hii ambayo ninawasomea hapa sasa hivi imepostiwa na SARAH kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Ndio. Yeah. Kwenye akaunti yake ya Instagram.
Yes.
Yeah.
Mei 11, 2020.
Ndio. Anniversary baby.
Ehe.
Ilikuwa ni anniversary time.
SARAH aliweza, nadhani kitu ambacho kimetufanya tuje hapa kuongea hiki ni huu ujumbe.
Ndio.
Tunajaribu kutafakari ni hisia, furaha, moments au zile yani ndio hivyo nyakati zinafanya tuongee vitu ambavyo hatuwezi kuishi navyo, kwa sababu naamini kama binadamu kuna yule ni hivi ni yule wanasemaga ni philosopher, ni nani huyu kama inspirational, yani najaribu kusema, anakwambia yeye anatembea na kiberiti, sio kwamba anavuta sigara, ila anatembea na kiberiti pale anapofanya jambo baya au anapotamani kufanya kitu kibaya, basi anawasha kile kiberiti na kujaribu kujiunguza.
Wakati, yes. Ni twende straight kwenye kile ambacho nakiongea. Ndio. Ndio.
Yale maumivu anaanza kuyatafakari, nikifanya ubaya huu mimi leo, kesho kwa Mungu wangu nitajibiwa kitu gani?
Yeah, okay. Yeah, okay. Ulisimuliwa na nani hiyo?
Umeelewa? Nilisoma hii mimi, ujue sasa hivi ndo nimestaafu kusoma vitabu sana, lakini nilikuwa nasoma sana vitabu.
Yeah, okay, sawa.
Nadhani kwa wale ambao yes, kwa wale ambao wanaelewa huu msemo wataniweka sawa vizuri hapo na itakuwa vizuri zaidi.
Usistaafu mamangu. Come back. Yeah. Okay. Okay, sawa. Okay, mimi nadhani tuende straight kwanza kwenye kile ambacho amekiandika SARAH.
SARAH aliweza kusema hivi, yes, happy anniversary tarehe 11 mwezi wa 5 2016.
Ndio. Ndio.
Fire, fire, the day that changed my life. We loved with a love that was more than love.
Yeah. Worth more than love.
We loved with a love that was more than love. At Harmonize TZ 2020.
Umesema hiyo ameiandika mwaka gani? 2020. Okay, sawa.
Lakini kitu ambacho kilinifanya au kimenifanya nije hapa sio posti tu ya SARAH, lakini hii comment ya Harmonize.
Ndio. Ndio. Comment alivyoandika.
Yes, love you forever.
Okay.
Forever. Love you forever.
Forever. Mimi nadhani kwa mwana HAS_BILLION ambaye anatusikiliza, siku zote mkiwa kwenye mahusiano mnaendeshwa na feeling, wanasema feeling, the feeling that is coming out kwa wakati huo. Kwa sasa hivi mpenzi ambaye unaye, najua mkiwa mnazungumza kidogo kwenye mazingira yenu ya faragha, unamwitaga majina ambayo nadhani huenda hata Mungu akisikiliza anaweza akasema wewe mtoto wewe unanikosea sana. You see there. Lakini pia na uhakika kwa mwana HAS_BILLION ambaye ananisikiliza pia sasa hivi, kuna baadhi ya mambo ambayo huwa wanaambiana na wapenzi wao, kwa sababu hayo ni maneno ya kimahabati baina ya SARAH pamoja na Harmonize. Kuna mambo ambayo mnasema kwamba love you till I die, halafu love you till I die, huyo unayemwambia ni mtu wa sita.
Oh.
Wa kwanza umemwambia, wa pili umemwambia, wa tatu umemwambia, huyo unayemwambia sasa hivi I love you, love you till I die ni mtu wa sita. Sasa you dead 6 times, we don't know.
Hebu ngoja Bili, niliona nije hapa, yes.
Kwa ni moja kati ya story pia ambazo inabidi tuweze kuzisogeza kwa mwana HAS_BILLION.
Niliona nije hapa kwenye comment ili niweze kuangalia comments watu wanasema nini.
Ndio.
Nikaja kupata hapa kuna comment ambayo imepita lisali moja tu ambalo limepita.
Ni ambayo imepita.
Yaani leo hii na 20, lakini leo hii kuna mtu akaja kusema hapa, I wish you guys could get back together.
Kumbuka hiyo ni ya mwaka 2020 pia. Ndio. I wish you guys could back.
You guys could get back together.
Yeah, okay, sawa.
Lakini pia kuna mtu akaja hapa akatukana akasema futa panya hiyo. Aya, sweet love, unaona? Lakini pia kuna watu wanasikitika na kusema siku haziwezi rudi nyuma.
Haziwezi kurudi nyuma. Mwana HAS_BILLION, siku haziwezi kurudi nyuma. Nilikuwa natamani tu mfahamu Namna ambavyo Harmonize na SARAH waliweza kukutana kwa mara ya kwanza, lakini pia ningeweza kutamani muweze kugundua baadhi ya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi kwa social media platforms, ili leo na kesho muweze pia kuwa sehemu ya sisi kwa ajili ya kuwapokeza ama kuwapa kila update ambayo tutakuwa tumeipokea.
Na ikumbukwe tu habari hii unaipokea hapa HB ikiwa leo ni tarehe 20 ya mwezi wa pili. Yes, ya mwaka 2021.
Make sure kwamba umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengere. Nipo tayari kukuweka karibu na kila update za hapa mjini.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.